Simba Ubaya Leo tuna furaha kubwa katika kituo chetu cha stesheni.
Nguvu moja. Wela.
Kiongozi umekuja kututembelea, lakini kubwa uliotuachia la kuanzia tarehe 20 kuwaita watu katika uwanja William Benjamin Mkapa. Lakini kikubwa nikuhakikishie, miongoni mwa timu bora Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, swala la kujaza uwanja ndio passion ya Simba. Ili wala lisikupe mashaka sana, kwa sababu hii ndo kazi yetu.
Endelea, endelea.
Kwa sababu hii ndo kazi yetu. Tarehe 27 mwezi wa 11 tuizilisha Afrika kwamba mashindano bora kabisa mwaka huu yatakuwa ni shirikisho, sio klabu bingwa barani Afrika. Hili liko wazi na nia na madhumuni 24 25 shirikisho tunaitaka. Shirikisho tunaitaka. Kwa hiyo umetuachia kazi na sisi tutaifanya kuitana na tunakumbushana wana Simba, sio kuitana, kwa sababu jadi ya kuingia mpirani ni kawaida yetu. Brother Yanga waambie waingie shilingi 5 na uwanjani hawaendi. Waambie ticket shilingi 5, Yanga waendi, sio passion yao. Kwa hiyo kiongozi umetuachia kazi hii, kazi tutaifanya tarehe 27 tutakutana wote kwa pamoja. Ali JB
Inabidi iwe moja moja maana
Ndio.
Ndio.
Hapo kutoka hapa ndio wote
Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Kwanza nimefarijika sana kwa matokeo ambayo wana Simba tuliowapata kuanzia Mbeya, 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 Kigoma, Kigoma, tukarudi zetu Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa KMC. Nachowaambia wana Simba, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee pale pale, ngoma bado mbichi, tusije tukabweteka, tusije tukajisahau. Mshikamano uwe pale pale. Simba Tarehe 20 na kuendelea mpaka tarehe 27 tukutane kwa wingi Lupaso.
nguvu moja.
Kama kawaida yetu, twende tukapige pira Sapeda, tufurahi. Yaani namaanisha Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam au Zuku Mselebende, tutaangalia. Na bila kusahau paka ajengewi banda.
Si dakika mbili au dakika moja?
Moja tu, tuenda kunyesha.
Simba! Simba! Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa kinachoendelea, tusitoke kwenye focus, tuendeleze pale pale tulipoishia ili tuwe tuna muunganiko zaidi. Lakini ni kwamba kwa dakika moja hii tuweze, wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Tuweze kwanza kidogo hata kumpongeza mshabiki, mchezaji wao jana, walau kafunga hata goli la offside. Yani walau kafunga hata goli la offside. Ile ilikuwa kidogo hata ni hamasa tosha. Lakini la mwisho, tuwe kitu kimoja, ngoma ndio bado mbichi inaanza. Lakini la mwisho zaidi, nimalizie tu kwa kusema kwamba katika histori kidogo ya dakika moja, ilipotokea vita ya kwanza ya dunia, mwishoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Baada ya Great Economic Depression kuna kitu kikatengenezwa kinaitwa Trade Cycle. Katika ile trade cycle kulikuwa kuna phase nne. Kulikuwa kuna boom, kuna slump, depression na recovery. Kwa hiyo Simba tulitoka kwenye boom tukaanza kushuka kwenye slump, depression. Sasa basi, sasa hivi tuko kwenye recovery. Recovery ni kwamba bado tunatengeneza kikosi. Tumekubaliana bado tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yapo pale pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tusifurahie sana, japo kufurahia sana inatakiwa tufurahi kweli, lakini tusipoteze focus ya kwamba tuna vitu ambavyo tunavihitaji ndani ya ligi hii. Kwa hiyo niweze kusema kwamba Simba nguvu moja. Asante sana.
Upeleke wapi asali?
Na bado. Na bado.
Kinyago. Upo ndugu yangu.
Mimi nawashukuru wana Simba. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana.
Endelee.
Mengi alishazungumza mkuu wangu.
Amewasalimia Chikola jana, hajaridhika. Endelea baba.
Umeelewa? Swala la salamu tushasalimiana sana, tupo sana. Mengi ameshazungumza mkuu wangu. Kikubwa wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Usipekue. Yaani haina haja ya kupekua, wewe kunywa mtoli, nyama utazikuta tu. Umeelewa? Hawa ni mababu, na tulipokuwa tunawaambia wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hawatuelewi tunamaanisha nini. Lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia. Umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu. Kwa kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi. Kwa hiyo humo kwenye matawi tukaguane. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli. Umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu yote. Tuanzie chini, timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu, wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini? Zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu walovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shughuli haikuhusu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Kisugu amalizie maana ataongeza kama
Sana. Mvua
Simba. Simba. Nashukuru sana nimefika hapa. Nashukuru sana nimefika hapa nani stesheni.
Nimeiona.
Tumejumuika hivi wana Simba, nafurahi sana. Kwanza napongeza juhudi ya uongozi wa Simba, napongeza juhudi ya mashabiki wa Simba na hamasa kwa ujumla. Nchi nzima wanafanya kazi kubwa, viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa, semaji la CAF bila kumsahau anafanya kazi kubwa sana. Naamini Watanzania wanayapokea shughuli yake anayoifanya na naunga mkono, bila kuwasahau waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa mno mno, nawapongeza na nawaomba tukianza harakati zetu za hamasa kama semaji langu alivyosema, tushikamane, tufanye jambo letu lio kubwa. Simba hii ina uwezo wa kuchukua point 3 popote pale. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tarehe 27 hatoki mtu, naamini hiyo itatekelezeka, kila mtu ataipokea hiyo.
Metisha baba.
Wana Simba njooni kwa wingi.
Kinyago huyo. Mzalamu njoo hapo. Kinyago anaitwa huyo. Waganga wote sasa.
Simba.
Kaa chini bwana.
Ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Dakika unatosha baba?
Natosha. Kwani unaona sitoshi?
Inawezekana Salim Darie.
Abdalla Hana Darie. Kawaida.
Ndio.